Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika kipindi cha michezo kutoka hapa Kiswaga Media. Hii ni Kiswaga Media, unaweza kucheki kupitia akaunti yetu ya YouTube Kiswaga Media, lakini vile vile katika mitandao ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na Facebook unatupata kupitia Kiswaga Media. Mimi naitwa Fred Roy Kiswaga, niko na Said Sabini, mchambuzi bingwa kabisa. Said, mambo vipi?
Safi sana.
Uko vizuri?
Uko sawa.
Karibu studio tena.
Asante sana.
Bwana, naona habari ya mjini, kila kona ukipita bwana Yanga Afrika tu.
Yeah.
Haya maingizo mapya ya dirisha dogo na maingizo ambayo wanayaachia dirisha dogo na wanaoingia.
Wanaotoka na wanaoingia, ya, ndo story ya kwenye vijiwe vingi vya mpira.
Ndio story ya mjini. Ukijaribu kuangalia Saidi, tunaona sofa Yanga wamesema kwamba wachezaji wao ambao wanaenda kuachana nao ni Tembo Andy Boyeli, lakini vile vile wamemtaja Musa Bala Conte na wamemtaja Celestine Ekuo, lakini vile vile Mohamed Doumbia naye huenda anaenda kuachana naye, lakini pale nyuma wamemtaja vile vile Frank Assinki, na imeonyesha kwamba wachezaji hao huenda wakaenda Singida Black Stars, na Yanga kuna baadhi ya wachezaji wa Singida Black Stars wanaenda Yanga kama wamebadilishana.
Yeah. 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 Ndio. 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 Wanaenda Yanga. Yaani kama mbadilishano.
Unajua, mnajaribu kujiuliza Saidi, kwa nini Yanga wakitaka kuwatoa wachezaji kwa mkopo wanapelekaga Singida tu, sio vilabu vingine?
Yeah. Yeah.
Kwa nini?
Sasa kuna nadharia ziko tofauti.
Kuna mahusiano gani hapa?
Kuna nadharia za kishabiki, wenyewe wanasema ni tawi. Nasikia bwana Yanga tawi la Singida tawi la hivyo. Kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana Saidi sasa hata endapo Yanga wakutana na Singida, ina maana Singida akifungwa anakuwa kama kamwachia Yanga. Sasa tawi lake.
hizo ni story ambazo watu wanapiga kama soga, unajua. Lakini lisemwalo labda lipo.
Au Yanga ina maana akutana na Singida, Yanga akifungwa atasema Yanga naye kamwachia Singida.
Kuna wakati fulani hivi hizi story zilikuwa hata upande wa pili kwamba Coastal ni na Simba ni baba mdogo baba mkubwa.
Tawi ni kitu kimoja. Lakini sasa Simba hajawahi kusema hata siku moja wanasema wanapeka wachezaji wao Coastal kwa mkopo.
Sasa hiyo ni sasa hii pia hata watu wengi wanaitafakari kwa sababu Singida Black Stars msimu huu ni msimu ambao wana michuano ya kimataifa na ushindani ni mkubwa.
Wala hujawahi kuona Coastal wanapeka wachezaji wao Simba kwa mkopo. Of course. Sana.
Sasa wachezaji wao mbona wakubwa wanaenda kule? Umeona mtu kama Marouf Tchakei anahusishwa kwenda Dar es Salaam Young Africa, Damaro tayari. Sasa watu wanasema hawa kina Frank Assinki hivyo.
Tayari ya.
Sasa watu wanasema hii Singida Black Stars na Yanga kuna undugu gani? Au ndio mambo ya Tanga undugu wangu?
Labda. Hebu tuiangalie hii Saidi.
Yeah.
Imekaje?
Ya, kwa maana
Kwa maana Yanga walifeli katika dirisha kubwa lililopita mpaka kufanya mabadiliko makubwa haya, au
yeah, of course wachezaji ambao wanawaachia hawakuwa na impact yoyote. Yaani hawakuwa na impact yoyote. Mtu kama Mo Doumbia, Mohamed Doumbia hakuwa na impact yoyote.
Mchezaji ambaye alitangazwa kwa mbwembwe kweli kweli, bashasha.
Yeah, walisema ni AI, ila ninavyosikia ni AI ya mchongo. Yeah, kwa maana unajua unaweza ukamsifia mtu sana alafu asionyeshe ukapata ukadharaulika. Kwa hiyo Mo Doumbia hakuonyesha hata namba zake zenyewe, haja-assist, hajafunga goli. Sasa mchezaji wa hivyo kucheza Dar es Salaam Young Africa haiwezekani.
Na wana mashindano ya kimataifa.
Ukimwangalia Andy Boyeli naye pia namba zake alifunga ndio goli mbili zile siku ile, lakini humuoni kama mchezaji ambaye ana impact kubwa kiwanjani. Lakini pia ukimwangalia Bala Conte amekuwa akicheza zaidi kwenye kiwanja cha mazoezi kuliko kwenye siku ya mechi. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ukiwaona kwa Dar es Salaam Young Africa wao wameona hawana impact, lakini waliowachukua ni usajili nzuri. Sasa unajua sometimes unaweza kuwa ni usajili mzuri kwa maana ukiangalia namba, contribution yao, kwa maana wanavyoichangia Singida Black Stars kwenye kupata matokeo, lakini pia experience wise wamecheza mechi nyingi kwa wakati wa hapa karibuni, mechi nyingi za ushindani.
Uzuri wao kwenye nini?
Kwa hiyo kwa Dar es Salaam Young Africa, kwa wachezaji ambao wamewachukua kutoka Singida watawasaidia.
Kwa hiyo unachotaka kusema Saidi ni kwamba Yanga kuwachukua wachezaji wa Singida kama Maurice Tchakei na Damaro, ina maana wameona tayari wameshazoea ligi yetu, kwa maana naweza kusema wao gari limeshachanganya.
Yeah. Yaani kwamba yaani sio kwamba uwasubirie tena. Yaani hawahitaji kuwasubiria. Wanajua hawa wataleta impact.
Lakini hawa wachezaji ambao wamewachukua wana exposure ya mashindano ya kimataifa.
Yeah. Sasa kwa maana exposure ya kimataifa huwezi kusema wanayo kwa sababu Singida Black Stars ndio msimu wameweza kucheza mashindano ya kimataifa. Lakini kwa maana ya kwa wachezaji wazuri.
Lakini tumeona vile vile Jeshi baada ya injury ya muda mrefu inasemekana kwamba anarejea.
Anasalia. Yeah, of course no doubt ni mchezaji mzuri sana kurejea kuwepo, lakini kwa upande wa kulia Dar es Salaam Young Africa hawana shaka.
Yao Kwasi Atola.
Hata Patrick Zael Mwenda amekuwa akicheza vizuri sana. Kwa hiyo nategemea kuona rotation, mwalimu anakuwa na uwanda mpana kuweza kuchagua.
Lakini kama Yao ni mchezaji wa pembeni wanataka kumrejesha, na inasemekana kwamba wanataka kumwacha Assinki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Assinki ni beki wa katikati, inaingiliana vipi hapo?
Ndio. Kwa maana Mwamnyeto, uwepo Mwamnyeto, uwepo wa Ibra Banka, uwepo wa Dickson Job, uone nafasi ya Frank Assinki kucheza.
Kwa hiyo huenda wakaachana Frank Assinki.
Na kuna muda wanachana na mchezaji kwa sababu ya zile namba za wachezaji wa nje, kwamba huyo atoke tumuongeze mwingine, ndio inakuwa hivyo.
Na Lakini ukiangalia kwa Damaro ni raia wa Tanzania tayari.
Lakini Frank Assinki Mchezaji mzuri sana. Yeah.
Kwa hiyo ina maana wanapomsajili hawamsajili kama mchezaji wa kigeni.
Ina maana kuna wachezaji watakuja hapo wataongezwa, labda akina Allan Okello amekuwa akihusishwa na you never know wengine wapi kutoka nje watakuja kucheza Dar es Salaam Young Africa. Lakini kubwa kabisa ni kuachiwa kwa wachezaji takriban ya wanne ambao watu wengi walikuwa wanasema hawezi akawaachiwa, lakini wamewaachia.
Lakini moja ya vitu ambavyo Yanga vile vile haijawa confirmed, striker kumshusha pale Depu kutoka Angola yule bwana.
Ya, hiyo imekuwa ikisemekana kwa sababu kocha
Ambayo jamaa inasemekana amesema anataka milioni 700 ili aweze kuondoka kule alipo, aweze kutua hapa.
Kwa sasa ligi yetu milioni 700 vilabu vyetu vinaweza vikatoa. Lakini je, anaweza kuja kuleta hiyo impact? Lakini kwa sababu mwalimu wa Dar es Salaam Young Africa amewahi kufanya naye kazi, anamfahamu, inawezekana akawashawishi wamchukue.
Saidi, kwa nini tumeang'ang'ania sana wachezaji wa kigeni na tunawasifia, tunawapa nafasi? Kwa nini hatuweki mifumo mizuri ya kutengeneza wachezaji wetu wa ndani kutoka katika hizi academy? Kwa hiyo tunawa brand kama ambavyo tunawasifia wachezaji wa kigeni
Sasa huo ni mchakato, ni project za muda mrefu. Vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga bado. Of course Azam wanafanya hivyo, wana academy pale.
na vilabu vingine. Na imewalipa.
Na wachezaji wao wengi Azam ambao unaona wanacheza pale, akina Saido Mwaikenda wamepitia kwenye academy, kina Idi Naldo. Kwa hiyo kwa Azam of course wanafanya mfumo wa kisasa na imewalipa. Kwa Simba na Yanga nadhani kuna kizungumkuti. Kwao
Lakini Yanga wameanza juzi, wameindua soka nini?
ile soka school, unajua soka school inakuwa ni mara chache sana utapata mchezaji kule graduate aje kucheza kwenye first team. Yenyewe inakuwa ni kama tu shule ya kupatia watu masuala mazima ya elimu ya mpira wa miguu. Academy inakuwa ni sehemu ya kuandaa wachezaji wenu kuja kucheza kwenye senior team. Sasa kwa Dar es Salaam Young Africa na Simba hatuoni zile academy ambazo zimekuwa zinaikiwa msisitizo mkubwa. Ila wanachokiona ni wana promote sana uwekezaji wa kuchukua wachezaji kutoka nje ya nchi.
Bwana, kuelekea dirisha dogo hili Saidi, tutasikia vitu vingi na mambo mengi sana tutayaona.
Ya, mengi tutayaona, lakini ya upande wa pili ya.
Hayo ni ya Yanga tu, bado hatujaja kwa upande wa Simba, hatujaja upande wa Azam, upande wa Singida na vilabu vingine vyote.
Ya. Ya.
Na tulisahau vile vile Yanga wamemtambulisha vile vile Emmanuel Manengo
Manengo ni mchezaji mzuri, lakini kucheza timu hizi kubwa pressure.
toka TRA pale.
Kwa hiyo tusubiri tuone kipi kinaenda kutokea, lakini pressure ni kubwa sana. Kucheza Dar es Salaam Young Africa au Simba Sports Club sio kitu chepesi, sio kucheza TRA. Ndio hao unakuja kuona anakuja anasajiliwa, baadaye umuone tena kiwanjani akiwa anacheza.
Bwana, hii ni Kiswaga Media. Leo tumeangalia Young Africans, dirisha dogo, maingizo ambayo tumeyasikia, mengine wameshatambulisha ila mengine ni tetesi. Na sisi bado tunaendelea kufuatilia kinaga ubada kuhakikisha wewe mtazamaji wetu tunakupa habari zilizo sahihi. Nani kaingia, nani ametoka.
Nani katoka?
Lakini endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu Kiswaga Media, vile vile Instagram, TikTok na Facebook. Fuatilia kupitia Kiswaga Media. Mastori yote utayapata, sio ya Yanga tu, ya Simba, ya Singida, ya Azam na vilabu vingine vyote. Wewe kikubwa ni kuendelea kusubscribe na kupata mastori zaidi. Mimi naitwa Fredrick Kiswaga, nilikuwa na Said Sabini. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.